Mzazi,
Naam.
mchungaji na mwandishi.
Mhm. Aha.
Niko na makofia mengi.
Mhm. Huenda kwa sababu ya kujieleza unaweza tumia Kiingereza, hauja, you are not limited.
Ama kofia mingi. Okay. Sija, I'm not limited. Yeah, so I am a husband, I am a father, and I am a pastor, a teacher, and an author.
Haujadhibitiwa kujikita kwenye Kiswahili. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Tu ukaweze kutueleza kiufupi kuhusu Harvest Church Family, ya kwamba uanzilishi wake ulikuwa ni upi, maendeleo yake yamekuwa ni yapi na ilianza vipi? Kiufupi tu.
Yeah.
Naam.
We started our church in the year 2009.
Mhm. Naam.
So I guess this year will be 13 years since we began.
Mhm. Mhm.
We have grown from a house where we were three or I think seven people to where we are now, a church with thousands of people.
Mhm. Mhm. Mhm.
And by the grace of God, we have been able to buy properties and think that everybody is going to love to be part of.
Mhm. Mhm.
So God bless Mount Zion in Jesus' name.
Mhm. Na ndo mambo mema, mambo mazuri, na huo ndo mwisho wa mahojiano haya.
Yeah.
Zinaitwa ni nafasi za kipekee ambazo huenda huwezi ziokota mahala popote, huwezi pata mahala popote. Ningependa kushukuru sana Mchungaji Jimmy Macharia kwa kuchukua wakati wako mwafaka kuja mahali hapa ili tukaweze kuwa na mazungumzo na kutulisha kiroho. Mungu akaweza kubariki.
Asante sana.
Mimi nimekuwa wako Kibayasi ambaye ninasema ya kwamba zidi kukaa ndani ya Mount Zion Radio, ukazidi kusikiza, ukazidi kuenenda nasi, kwa sababu ni hapa tu. This is where God surrounds his people. Kibayasi Majimbo, sina la ziada.